Nitalielezea hivi punde. Kwa tunashukuru sana kwa sababu timu inaamini kwamba nyie ni watu muhimu sana katika zoezi ambalo tunalifanya. Kwa hiyo bila nyie basi mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo ningeanza kwanza kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Richard Shukia, ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya saikolojia, lakini nimebahatika kuteuliwa kwenye timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050 inayoongoza zoezi la kuandika dira inayokuja. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya hiyo timu kuu ya kitaalamu kwa sababu ina wajumbe wengi. Wenzangu wapo hapa, wengine wako maeneo mengine, wanaendelea kufanya shughuli hizi za kuandaa hii dira ya 2050. Sasa kwa siku ya leo kikubwa ni kwamba tumekusanyika hapa ama tumeitana hapa kwa lengo kubwa moja, kuzungumza kuhusu dira 2050. Lakini tumepita katika maeneo mengi, tumewasikia Watanzania kote kutoka Tanzania bara lakini pia na visiwani, lakini tathmini inaonyesha kwamba Watanzania wengi hawana uelewa kwanza kwa dira ambayo tunaitekeleza hivi sasa, lakini pia hata hawafahamu mchakato kwamba tumeanza mchakato wa dira hii ya itakayoipokea dira inayofika ukomo mwaka kesho. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tukaona basi tukutane na nyie waandishi wa habari mtusaidie kwanza kupeleka hizi habari kuhusu dira inayofikia ukomo mwaka kesho, lakini pia muhimu zaidi kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na huu mchakato wa dira ambao tunauandika. Kwa mojawapo jambo kusudio mojawapo la hapa leo ni kutaka kujenga uelewa pamoja, sababu kama waandishi wa habari basi tuwe na uelewa pamoja ili wananchi ambao ni walaji wa habari zetu waweze kupata kile ambacho sote tunakielewa, tukipeleke kwa uzuri kile ambacho tunataka wananchi wakipate. Kwa kuanza nitazungumza mambo kama manne tu hivi. Moja, tutajaribu kufafanua kidogo dhana ya dira, maana ya dira ni nini. Lakini jambo la pili nitazungumzia kuhusu mchakato wa maandalizi ya dira 2050. Lakini jambo la tatu nitazungumzia ushiriki wa wananchi na umuhimu wake katika huu mchakato wa kuandaa hii dira ya 2050. Lakini pia na jambo la mwisho nitamalizia kwa kuelezea namna wananchi wanavyoweza kushiriki, hivyo mkawaombe kutoa maoni yao kwa kutumia hizo njia ambazo tutazizungumza. Sasa kwa kuanza na tafsiri ya dira, dira ya maendeleo, dira ya taifa ya maendeleo ni nini? Ukienda kitaalamu sana wanasema, nitapenda kunukuu pia maneno ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan aliyasema Disemba 23 mwaka jana. Alisema kwamba dira ni andiko maalum linaloainisha mipango iliyowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kilichowekwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa ya maendeleo ya watu na taifa. Kwa hiyo kwa kifupi, dira ni mipango ya muda mrefu iliyowekwa, lakini pia mipango hiyo lazima iwe na mikakati ambayo mikakati hiyo ikitekelezwa kuhusiana na mipango iliyowekwa basi tutufikisha kule ambapo tunakutaka. Lakini pia lazima kwenye dira labda tunaonesha pia na rasilimali, umeweka mikakati lakini na rasilimali zitakazotumika katika kuhakikisha kwamba hiyo dira inatekelezwa kwa jinsi au mipango ya muda mrefu iliyowekwa inatekelezwa ili tuweze kufikia malengo yale tuliyokusudia ya maendeleo ya watu pamoja na taifa. Wengine wanasema pia dira ni maono, wengine wanaweza kusema ni ndoto.
Maono ina maana ni mambo ya mbele, tunaona kwa mbele sana kwamba kama Tanzania sasa hivi ya tuko 2024, je, unaitazama Tanzania miaka 25 ijayo ama 30 ijayo, unataka kukusudia nini? Una maono gani juu ya Tanzania hiyo ambayo unaiona miaka 20 na 50? Ya, kwa hiyo dira ni kionesha njia. Wengine wanasema pia dira ni kionesha njia. Nadhani huko tunafahamu, tuna kidogo tuna uzoefu na mambo ya bahari. Hata kama hujawahi kuingia baharini, lakini tunafahamu kwamba baharini, unapokuwa baharini huoni kushoto wala kulia, huoni mbele kwenda nyuma. Kwa hiyo manahodha wanatumia chombo ambacho kinaitwa dira, ambacho kinaonesha njia sasa kuelekea kule ambapo meli inataka kwenda. Kwa katika muktadha wa nchi yetu sasa tunatakiwa tuwe na dira, tunatakiwa kuwa na hicho chombo ambacho kinatusaidia kuona mbali na kutuelekeza kule ambako tunatakiwa kwenda. Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Isidori Mpango aliwahi kusema kwamba taifa lolote lisilokuwa na dira linaweza kufananishwa na meli ambayo inasafiri katika bahari kuu bila kuwa na lengo au uelekeo. Sasa kama mnasafiri kwenye bahari kuu hamna hicho chombo, then mtapoteza uelekeo na tutapotea tunapokwenda. Kwa hiyo kama taifa tunahitaji huo uelekeo, tunahitaji hayo maono, tunahitaji hiyo mipango, tunahitaji hiyo mikakati ili tusaidie sasa kufikia kile ambacho tunakitaka. Hiyo ni dhana ya dira. Lakini kuna dhana nyingine ambayo tunasema ni dira ya taifa ya maendeleo. Maana yake ni nini? Kuna neno taifa limeingia pale. Sasa unapozungumzia kwamba hii ni dira ya taifa, inamaanisha kwamba hii dira ni ya wananchi wote, ni ya Watanzania kwa ujumla kama taifa. Sio dira ya serikali wala sio dira ya chama fulani wala sio dira inayofuata itikadi ya kundi fulani la watu katika jamii, bali ni dira ya Watanzania, dira ya taifa. Ndio maana nasema kwamba hii ni dira ya taifa. Wakati fulani tumezoea kusikia kwamba serikali ifanye hivi, serikali ifanye hivi, ama pelekeeni serikalini, lakini tukisema dira ya taifa ni serikali pamoja na sisi, na sio serikali peke yake na wala sio chama fulani peke yake. Kwa ndio maana wanasema kwamba hii ni dira ya taifa na sio dira ya serikali. Serikali tu yenyewe inaratibu kwa sababu serikali ndio iko madarakani, kwa hiyo inaratibu kusaidia tu upatikanaji wa dira, lakini haimiliki hii dira, kwa sababu hata serikali iko madarakani ikiondoka, serikali nyingine itakapokuja, hata ya chama kingine chochote kile, basi itakutana na hii dira na itabidi iendelee, kwa sababu hii ni ya Watanzania, hii ni ya taifa kwa ujumla, na sio ya mtu wala sio ya serikali wala sio taasisi. Kama taasisi inaweza kusema hii ni dira yangu naondoka nayo, ama sitaki mtekeleze. Hapana. Taasisi yote, serikali yote itakayokuwa madarakani inatakiwa kutekeleza huu mpango ambao tumejiwekewa, ambao tunasema dira. Ya, kwa baada ya kusema kutoa hizo tafsiri maana ya dira pamoja na dira ya taifa, sasa ninaomba nizungumzie mchakato kidogo wa maandalizi ya dira. Tumeanza mchakato wa kuandaa dira 2050 na tumekuwa na dira tangu tumepata uhuru. Nchi yetu imekuwa na dira mbalimbali, lakini dira ambayo inatekelezwa hivi sasa iliandikwa mwaka 2000 na inafikia ukomo wake mwaka kesho ambayo ni mwaka 2025. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema, serikali kwa kupitia kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kaona kwamba okay, sasa kwa sababu tunafikia mwaka kesho ukomo wa dira ambayo inatekelezwa hivi sasa, basi tuanzishe mchakato wa kutengeneza dira ili ifikapo mwaka kesho tunapata mrithi wa dira ambayo inatekelezwa. Kwa tayari tuko kwenye mchakato wa maandalizi ya kuandika hiyo dira ya 2050. Sasa tunapoandika hii dira tunazingatia mambo gani yanayotuongoza? Kwanza tunaangalia hali halisi ya sasa na pia tunaangalia na historia kidogo ambayo tumetoka wapi, lakini kimsingi tunaangalia historia kidogo Tunaangalia hali halisi ya sasa, lakini pia tunaangalia na matamanio sisi kama taifa ya kwenda mbali zaidi, lakini pia tunaangalia malengo na shabaha zake na namna ya kufikia huko ambapo tunataka kwenda. Sasa unaweza ukaweka haya katika maswali makubwa matatu tunapoandaa dira hii ambayo tumeanza mchakato wake, kwamba tumetoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi na tunafikaje huko tunapotaka kwenda. Sasa kwa kujibu swali la kwanza kwamba tumetoka wapi na tuko wapi, tunapata maoni kutoka kwa wananchi, kwa sababu wananchi Tanzania, mimi, wewe na yule, tunaona mambo yanavyoendelea, tunajua tumetoka wapi katika nyanja mbalimbali, labda kiuchumi, kisiasa, kijamii, kwa maana huduma za kijamii, afya, kama ni elimu, kama ni mambo ya maji, kama ni mambo ya umeme, kama ni mambo ya miundombinu, tunajua kwa sababu tunaishi maisha hayo kila siku huko. Kwa hiyo tunajua tulikotoka wapi na tuko wapi hivi sasa. Lakini pamoja na uzoefu ambao tulionao na maoni ambao wananchi wanaendelea kuyatoa, ilifanyika tathmini ya utekelezaji wa dira ambayo inatekelezwa hivi sasa 2025. Tathmini hiyo kwa maana ya kuangalia, wataalamu walipewa vyombo vya kufanya utafiti, walipewa kufanya utafiti kuangalia utekelezaji yale mambo ambayo tulijipangia miaka 24 25 iliyopita. Je, tumefanikiwa ama tumetekeleza kwa kiasi gani? Je, kuna changamoto zozote? Je, ni mambo gani ambayo tunataka tuyachukue kwa ajili ya kwenda nayo huko mbele ambapo tunataka kwenda? Kwa hiyo ilifanyika tathmini ya kitaalamu kabisa inayoonyesha utekelezaji wa dira 2025. Sasa tathmini hiyo imeonyesha kuna mafanikio ambayo tumeyapata kama taifa, lakini pia kuna changamoto ambazo zinahitaji kuendelea kufanyiwa kazi. Sasa ukichanganya mafanikio na changamoto hizo ambazo zimetokana na hiyo tathmini, lakini pia na wananchi kama wananchi wengine kama sisi na nyinyi wote tunafanya na sisi tathmini yetu, kwa sababu ndio tunaoishi hayo maisha. Sasa hiyo tathmini ambayo ilifanywa kuhusu utekelezaji wa dira 2050 inaonyesha kwamba kwa upande wa mafanikio kwamba uchumi ulikuwa kwa wastani wa 6%, kwamba tulivyoanza 2000 mpaka kufikia hiyo mwaka jana tathmini ilipofanyika, uchumi wetu umekuwa ukikua na tumekuwa tukipata hizo taarifa kutoka kwa viongozi kwa namna mbalimbali kwamba uchumi wetu ulikuwa kwa 6% na mfumuko wa bei kubaki katika wigo wa kisera wa chini ya 5%, kwamba hata kama kulikuwa na mfumuko wa bei katika bidhaa, kwa sababu mfumuko wa bei unasababisha pengine maisha yanakuwa kidogo tofauti, lakini mfumuko wa bei hata kama ulikuwepo, lakini haukuzidi ule wigo wa kisera ambao serikali imejiwekea ambao ni 5%. Lakini pia tumeona, na nyinyi ni mashahidi pia, kwamba huduma za kijamii zimeongezeka, zimeimarika, pia zimeongezeka ubora. Kwa mfano ikiwepo swala la elimu, sote ni mashahidi, tumepiga hatua sana kwamba watoto wanapata fursa ya kwenda shule, iwe kuanzia ngazi ya darasa la maandalizi ya awali huko, lakini shule za msingi, sekondari, na watoto wanakwenda, watoto wa kike na wa kiume wanaendelea kupata elimu, lakini pia sio tu kwa shule za msingi na sekondari, lakini hata katika vyuo vya kati na vyuo vikuu serikali imeendelea kufanya jitihada, elimu pasipo malipo na kadhalika. Lengo tu na takwimu zinaonyesha kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika udahili wa wanafunzi. Kwa mfano, kiwango cha watoto wanaoandikishwa hivi sasa katika elimu ya msingi kimeongezeka kutoka 69% mwaka 2000 hadi kufikia 108.5% mwaka 2022 ilipofanyika tathmini, ikilinganishwa na lengo la kufikia 100% ifikapo. Kwa hiyo tayari tumeshazidi yale malengo ya dira yaliyokuwa yamewekwa kwa ile tathmini iliyofanywa mwaka 2022, malengo ya kuhakikisha kwamba tunapata elimu. Lakini pia mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kupungua kwa idadi ya vifo vya akina mama Wajawazito wakati wa kujifungua kutoka 760 kati ya akina mama 100,000 wanaojifungua mwaka 2000 hadi kufikia akina mama 104 ambao wanajifungua mwaka 2022. Kwa kutoka kwenye 760 mpaka kwenye 104 kati ya kina mama 100,000. Hayo ni mafanikio kwa upande wa afya. Lakini pia miundombinu ya afya, sisi ni mashahidi, tunaona vituo vya afya vinajengwa, tunaona miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, miundombinu ya usafirishaji wa anga. Tunaona mafanikio mengi, sisi ni mashahidi kwa upande wa miundombinu pia tunaona. Kwa hiyo kuna mambo yameboreka, ambayo yameimarika kidogo. Na mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukayataja. Nimetaja hayo machache, lakini ukitaka tathmini hii ipo kwenye tovuti ya Tume ya Mipango Tanzania Bara. Ukienda pale utaipata tathmini hii, taarifa ya hii tathmini ambayo nimesoma. Kwa kama kuna mtu anapenda kuisoma, ipo kule, imewekwa tayari, public inaweza ikaichukua. Lakini pamoja na mafanikio hayo, kama nilivyodokeza kwamba kuna changamoto, hatuwezi kukwepa hilo. Kuna changamoto ambazo sisi sote ni mashahidi pia tunaziona, ambazo pengine zingine tunazisababisha moja kwa moja, lakini zingine pengine ziko nje ya uwezo wetu. Kwa mfano mabadiliko ya tabia nchi, tumeona kuna mafuriko, kuna maporomoko ya matope wapi na kadhalika, lakini pia kuna ukosefu wa ajira hususan kwa vijana. Ni changamoto ambayo sote tunaifahamu, tunaiona, kuna changamoto hiyo kama taifa. Lakini pia bado tunaona kwamba kiwango cha Watanzania wanaotumia nishati safi, kwa mfano umeme na gesi kwa huduma za umeme, bado ni changamoto, hazijafika kwa kiwango kile ambacho tunakitaka. Gesi bado wananchi wachache sana, na hapa zinaonesha, hiyo tathmini inaonyesha ni 7% tu ndio wanaotumia umeme na gesi. Kwa hiyo bado ukiangalia katika watu 100, yani watu 7 tu ndio wanatumia, wamefikiwa na umeme na gesi. Kwa hiyo kuna changamoto hapo. Kwa hiyo bado tunahitaji kupiga chapuo katika hilo jambo. Lakini pia tunatumia sana sayansi na teknolojia. Hata hivyo, tathmini inaonyesha kwamba matumizi hayo ya teknolojia bado ni madogo sana, masuala ya ubunifu na kadhalika, masuala ya stadi za maisha kwa watoto wetu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo bado tunahitaji kuzifanyia kazi katika maeneo mbalimbali, na hivyo basi pengine dira inayokuja pamoja na mafanikio yale ambayo tumeyapata, basi itabidi kuangalia hizi changamoto ambazo bado zinatukabili. Sasa kutokana na hali halisi ambayo ipo sasa na kutokana na kwamba dira tunayoitekeleza inafikia ukomo mwaka kesho, kama nilivyosema, sasa ndio tumeanza mchakato wa kuandaa hii dira 2050, na mchakato huu upo katika awamu kuu tatu. Awamu za uandishi wa hii dira uko katika awamu kuu tatu. Awamu ya kwanza ni ya maandalizi ya awali na mapitio ya dira 2025, hiyo tathmini ambayo nimetoka kuisema. Lakini pia awamu hii ya kwanza inahusisha ukusanyaji maoni kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali, kutoka kwa Watanzania waliopo ndani ya nchi na hata walioko nje ya nchi, lakini pia na wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kama taifa, kama nchi yetu. Kwa hii ni awamu ya kwanza, na ndio sasa hivi bado tupo kwenye awamu hii ya kwanza ya mapitio. Tumeshafanya, tumeshaweka maandalizi yote, vinyenzo zote za kukusanyia taarifa, na sasa tunaendelea kukusanya taarifa, na tumeshakusanya taarifa nyingi sana na tunaendelea kukusanya taarifa, na tumeshakwenda mikoa yote karibia huko, na kuna namna mbalimbali ambazo tumekusanya maoni. Pemba tumefika, Unguja tumefika kwa kuwafikia watu, na kwa namna mbalimbali ambapo kila mmoja tunadhani kwamba anaweza kuwa amefikiwa. Nitaelezea hapo baadaye. Kwa hiyo ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili itakuwa sasa ni awamu ya uandishi na uhakiki wa dira, kwamba baada ya kukusanya maoni ya wananchi, baada ya uchambuzi, tutaanza kuandika sasa hicho kitu ambacho tunasema ni dira. Na baada ya kuwa tumeandika, angalau tumepata rasimu ya kwanza, tutachukua rasimu hiyo na kuirudisha kwa wananchi, kuwaambia jamani, yale maoni mliotoa kama timu Tumeyachakata, tunaona ni mambo haya hapa yanajitokeza. Je, mambo yanayojitokeza yanaakisi maoni mliotoa? Huo ndio uhakiki ambao tunategemea kuufanya. Kwa hiyo tunakusanya maoni na hii sasa inatoa picha kwamba wananchi wawe huru kutoa maoni kadri tunavyoendelea, kwa sababu inawezekana watu wanadhani nikitoa maoni yangu hatafanyiwa kazi, pengine nitapoteza muda wangu. Hapana, tuwasisitize watoe, kwa sababu tutarudi tena kwa wananchi na kuwaambia yale maoni mliotoa tumeyachakata, tumeweka katika utaratibu huu. Je, nadhani tumekidhi ama tumejumuisha yale maoni ambayo mliotoa kwa kadri ambavyo inafaa? Basi watatuambia ili tuweze kuhakiki kile ambacho tunacho, na baada ya hapo basi baada ya uhakiki huo tutakamilisha zoezi la uandishi, na tukishakamilisha zoezi la uandishi tutakwenda awamu ya tatu sasa, ambao awamu ya tatu itahusu uidhinishaji na usambazaji wa dira. Uidhinishaji kwa maana ya kwamba baada ya kupatikana kwa dira itapelekwa kwenye vyombo vya kiserikali, vyombo vya kisheria ambavyo dira hiyo itapitia ili iweze kuidhinishwa, kwa sababu kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinaipitia hiyo dira, ikiwa ni pamoja na bunge. Itapelekwa bungeni ikahakiwe, ikafanyeje. Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo vya kiserikali vitakavyo pitia ili kuidhinisha kwamba kwa kweli hii ni dira yetu, basi tuendelee nayo. Na baada ya kuwa imeidhinishwa itasambazwa kwa wananchi kwa namna mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu, kila Mtanzania anaifahamu hii dira, kwa sababu tumesema ni malengo yetu ya pamoja. Kwa hiyo lazima kila mtu afahamu kwamba tumekusudia nini katika hii dira ya 2050. Sasa ili kila mmoja afahamu, hata mama yangu aliyoko kule kijijini, bibi yangu afahamu kwamba kuna dira na dira inanusu nini na maana yake ni nini, na wajibu wangu kama mwananchi, wajibu wa serikali ama wajibu wa mtu mwingine ni nini, basi ni lazima hii dira isambazwe. Na kama timu kuu ya kitaalamu ni moja ya jukumu letu kuhakikisha kwamba hii dira inasambazwa. Sasa tunasambaza kwa kutumia njia gani? Njia mbalimbali. Kama kukutana na waandishi wa habari, kutumia mitandao ya kijamii, kutumia machapisho, kutumia televisheni, kutumia redio na njia mbalimbali kadri ambavyo itaonekana inafaa, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaimba hii dira. Kwa sababu nchi zingine, nchi za wenzetu, hata ukikutana na dereva wa teksi ama wa bajaji kama yupo, ukianza kumsemesha tu, bwana vipi, salama, mnaendeleaje hapa, je, mna mwelekeo namna gani nchini, anaweza kukwambia malengo ya nchi yao, sio kwa sababu anafahamu, wameshaweka dira yao na wamejaribu kuipeleka mahali kwa njia rahisi kabisa. Kila mmoja anafahamu malengo ya nchi yake na anaweza kuyatekeleza, kwa sababu utekelezaji pia si jambo la serikali peke yake, hata sisi tutakuwa na wajibu wa kutekeleza, kwa sababu maendeleo hayaletwi na serikali peke yake, bali ni muhimu kwa wananchi kuifahamu na kuelewa hii dira na kuimba hii dira kwa namna na kuitekeleza kwa namna ambavyo kila mmoja itamgusa. Kwa hizo ni awamu kubwa tatu. Kuna awamu ya kwanza ile maandalizi na ukusanyaji maoni, awamu ya pili ni usanifu na uandishi na uidhinishaji, na awamu ya tatu ni uidhinishaji na usambazaji wa hii dira. Sasa kama nilivyosema hapo awali, kwa sasa tupo katika hatua ya ukusanyaji maoni. Tunakusanya maoni kwa njia mbalimbali. Ya kwanza, kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu. Sijajua kama miongoni mwenu hakuna mmoja ambaye amefikiwa na ujumbe unaomtaka atoe maoni yake kuhusu dira, kwa sababu ujumbe ulikuwa unasambazwa kwenye simu zetu kwa kutumia mitandao ya simu. Kila mmoja alikuwa anatumiwa, aidha unataka utaki, lakini kulikuwa na ujumbe unaokuja unaokutaka utoe maoni. Uwe na kiswaswadu, uwe na simu janja, uwe na simu yoyote ile, ilimradi tu unatumia simu, kulikuwa na ujumbe unafika unakuomba utoe maoni. Kwa kama umekufikia ujumbe huo, basi utoe maoni yako. Lakini kama kuna ndugu, kuna jamaa, majirani na wenyewe wamefikia, wahamasishe. Sisi waandishi wa habari tuna jukumu la kuhamasisha watoe maoni kwa kupitia hiyo njia. Ni bure. Ukiingia ukifuata hizo taratibu, utafika kwenye eneo ambalo unatakiwa kutoa maoni kwa kutumia ujumbe mfupi. Hauna mambo mengi sana, kweli maswali machache, lakini angalau yatatoa Utatoa maoni yako ambayo yanafaa huko. Hiyo ni njia mojawapo kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu. Lakini njia nyingine ambayo tumeitumia ni mahojiano ya ana kwa ana. Kama mnakumbuka zoezi la sensa lililofanyika, kuna wale wakusanya taarifa wale wa sensa makarani walipita katika kaya zetu, kaya zote ambazo waliweza kupita. Sasa ni kitu ambacho kinafaa na hicho kwamba ulifanyika utaratibu wa kisayansi wa kubaini kaya ambazo ni wakilishi ya kaya za Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hizo kaya zilifikiwa kwa maana ya kaya zaidi ya 7,000 ziliweza kufikiwa na hao makarani, na ni 7,000 unaweza kufikiri ni kaya chache, lakini kwa sababu tulitumia zile njia za kisayansi za kupata sampuli, kwa hiyo tuliona kwamba na zitumika taasisi zetu ambazo zinashughulika masuala ya takwimu zikatupatia hizo kaya kwamba hizi kaya kwa kweli kwa nchi nzima ukitumia kaya hizi kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka Tanzania bara, si Dodoma, kutoka Kagera, kutoka wapi kokote kule, basi angalau tutapata uwakilishi wa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo makarani walifika na tayari zoezi hilo lilishakwisha tangu mwezi Juni. Kwa hiyo tulishaweza kuchambua hizo taarifa. Lakini pia kulikuwa na njia ya mahojiano ya simu. Pia tulitumia utaratibu wa kupata zile kaya zingine tofauti na zile za mwanzo ambazo zilifika.